Tumeanza mwaka kwa kuanza kuzindua darasa la elimu ya awali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwaka 2014 sisi tulitengeneza sera ambayo Bwana Craig hapa aliitaja. Sera ile ililenga na kwa mara ya kwanza Afrika kuhakikisha tunatamka ndani ya sera umuhimu wa kuwa na wanafunzi wa elimu ya awali kama sehemu au njia ya kupita mwanafunzi kabla hajaanza darasa la kwanza. Lakini sera ile tulianza kuitekeleza kiuhalisia mwaka 2016 ambapo serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli iliamua kupeleka fedha moja kwa moja shule, na katika fedha zile kuhakikisha kwamba fedha kwa ajili ya watoto wenye elimu wa elimu wa awali wanapatiwa fedha kwa kila mwezi. Sasa hivi zaidi ya 75% ya wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza wanakuwa wamepitia elimu ya awali, na hivyo wanafunzi wale wengi wa darasa la wanapofika kidato darasa la tatu wanakuwa wana uwezo mzuri wa kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Kabla ya hapo, mwaka 2012 zilifanyika tafiti mbalimbali, zilionekana kwamba kuna zaidi ya wanafunzi 5,000 waliofika kidato cha kwanza lakini hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, swala hilo ni sasa hivi ni historia. Tunapokuwa tunafanya tathmini darasa la tatu, tumeona ongezeko kubwa la wanafunzi wanaojua kusoma na kuandika na kuhesabu. Na falsafa ya elimu yetu Tanzania kulingana na sera yetu ya elimu ambayo ipo sasa hivi ni elimu ya kujitegemea. Lakini elimu ya kujitegemea ni lazima mwanafunzi ambaye anatoka darasa la saba awe anaweza kusoma, kuandika na kuhesabu ili kuweza kuchangia kwenye maendeleo ya taifa. Kwa hiyo jambo tunaolifanya sasa hivi, kwanza tunatekeleza sera, lakini tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe umezungumzia uchaguzi. Sisi watendaji mwezi wa 10 tulikuwa wananchi na tukapiga kura kama kawaida. Lakini baada ya uchaguzi kwa kawaida tunapewa ilani ya chama kilichoshinda. Kwa sasa hivi sisi ilani ya Chama cha Mapinduzi ni document ya kufanyia kazi, kwa sababu uchaguzi mmemaliza, wananchi wameshaamua. Kwa hiyo sasa watendaji wote pamoja na sera, miongozo, pamoja ilani imekuwa ya chama kilichoshinda uchaguzi huo, imekuwa ni document yetu rasmi ya kufanyia kazi. Na katika ilani ile ukurasa 128 utaona moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais alizunguka nchi nzima kuahidi wananchi wake ni kuhakikisha miundombinu inaboreshwa ya kusomea na kufundishia. Miundombinu hii ndio ya madarasa. Sasa nianze kwa kutoa shukrani kubwa na pongezi kubwa kwako mkuu wa wilaya kwa niaba ya serikali ya wilaya, lakini kwa mkurugenzi wa halmashauri kwa kutenga fedha kuhakikisha miundombinu ile inajengwa. Kwa nimefahamu kwamba mmejenga zaidi ya maboma 300 na sasa hivi mnapambana kukamilisha maboma 200. Wenzetu wa Children in Crossfire wamekuja kukamilisha moja. Lakini niseme sisi serikali kupitia programu mbalimbali za EP4R hatutaacha. EP4R na mradi mingine inayoendelea, hatutaacha kushirikiana na wananchi ambao wameonyesha nia ya dhati ya kuhakikisha tunaboresha elimu yetu. Tutaendelea kukamilisha maboma haya, tutaendelea kujenga madarasa na tutaendelea kuhakikisha tunaleta walimu kama tulivyofanya. Uwezo utakaporuhusu, tutakapokuwa na walimu, basi walimu wataletwa hapa. Na mwaka huu tumeamua kwa uwazi kabisa, walimu wetu walivyokuwa wanaomba kazi, walikuwa wanaomba kazi kwa shule. Mkurugenzi, utafahamu hata walimu wako tuliokuletea tulikuletea wakiwa wanatajwa huyu anaenda shule fulani. Hiyo ni katika kutambua kwamba walimu wanahitajika zaidi kwenye halmashauri hizi ambazo zina mahitaji makubwa ya wanafunzi na ongezeko kubwa la wanafunzi. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi kwamba pamoja na kazi kubwa mnaoifanya hii ya kushirikiana na serikali katika kujenga madarasa, serikali itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kuhakikisha tunashirikiana kwa kukamilisha madarasa hayo. Na ninapoongelea serikali, naongelea kuanzia serikali ya halmashauri ya wilaya. Halmashauri hapa nimeambiwa leo baada ya hapa halmashauri inatoa mifuko 2000 ya simenti. Napenda kufahamu, mtakaposikia vile mjue hiyo halmashauri ni sehemu ya serikali. Kwa serikali kuanzia halmashauri, wilaya na sisi serikali kuu tutaendelea kushirikiana na wananchi kuhakikisha tunakamilisha na tunashirikiana nao katika uwekezaji katika elimu. Tumefanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Napenda niwahakikishie kwamba sisi kutoka Dodoma kuja Ukerewe sio favor kwa wananchi, ni jukumu letu la msingi.
Natakiwa na ni maelekezo rasmi viongozi kuhakikisha tunafanya kazi, tunaelewa mahitaji ya wananchi, tunakuja huko. Mimi kuja Ukerewe leo tena ningependa mnitafutie shule ya mbali, ndio maana hata njia niliyokujia leo nimekuja na njia ngumu zaidi ya masaa 3.5, ili kwanza kuona adha anaoipata walimu wangu ambao wanafanya kazi huku na watumishi wengine wa serikali, lakini kushirikiana na nyie, tukija kuambiwa jamani huku kuna mahitaji, tusiambiwe mara mbili, mara moja tunaelewa, kwa sababu tumekuwa sehemu ya mahitaji haya. Kwa hiyo niseme tu mimi nimekuja kama sehemu yangu ya kazi, na wala msinishukuru kwa sababu nimetekeleza jukumu langu la msingi la kuhakikisha nakuja kuona hali halisi ya uwekezaji ya kazi ambayo kubwa wanaifanya walimu wangu, kazi kubwa ambayo wanaifanya wananchi, kazi kubwa wanaoifanya viongozi wa vijiji, wa mitaa na viongozi wa halmashauri na wilaya hii katika uwekezaji katika elimu. Kwa hiyo niseme tu sisi tumetekeleza wajibu wetu, na ndio maana nimekuja na mkurugenzi msaidizi wa elimu, na niseme madarasa haya mawili sisi tutaleta mabati yake.
Asante.
Madarasa haya mawili tutayakamilisha, tutaleta mabati ili mzee ukamilishe na ile simenti kupiga ilipo.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Kama sehemu mojawapo ya kutambua kazi kubwa. Najua darasa moja lina ezeko na mabati 54, si ndio?
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo tutaleta mabati 108 kwa ajili ya kukamilisha madarasa haya.
Sawa.
Hiyo ni kwanza ni kuwaunga mkono washirika wetu wa maendeleo Children in Crossfire ambao wameanza, lakini kutambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako mlioifanya.
Asante sana.
Hii tutaanzia hapa, lakini tunasema tu tutahakikisha tunashirikiana na wananchi katika programu zote. Mheshimiwa Rais sasa hivi kama mnavyofahamu, kupitia wafadhili mbalimbali tumepata fedha zaidi ya dola milioni 500 kwa ajili ya uimarishaji wa elimu ya sekondari. Mradi ule hauwezi kukamilika bila kugusa Ukerewe.
Asante sana.
Kwa hiyo tutaleta pia kwenye zile kata ambazo ni ngumu kufikika, kwenye zile kata zenye wanafunzi wengi zaidi, tutahakikisha tunajenga shule mpya za sekondari ili wanafunzi sasa sio tu wapate nafasi, lakini wapunguze umbali wa kutembea kwenda shuleni. Nafahamu mmenitaarifu hapa kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 tutakuwa na madarasa 90 yamekamilishwa kwa ajili ya kidato cha kwanza. Niseme nimeridhika sana na mikakati hii ya wilaya na halmashauri ya kuhakikisha kwamba watoto wanaingia kufikia tarehe 31 mwezi Januari, kwa watoto wataingia darasani wa kidato cha kwanza kabla hata ile deadline aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu ya tarehe 28. Kwa hii tumekuja kama kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Jafo, kwa sababu sisi tulielekezwa na sisi ndio watendaji wake, kuhakikisha kwamba tuone halmashauri imefanya nini na jambo gani tunaweza kushirikiana nao. Kwa hiyo nisitoe hotuba ndefu, najua tuna kazi kubwa mbele yetu. Nimalizie kwa kutoa shukrani kubwa sana kwa viongozi wa halmashauri, wa wilaya, wa vijiji, kamati ya shule. Najua hii ni shule shikizi, kuna shule yenyewe ambayo kamati yake ya shule imeshirikiana na viongozi wa eneo hili ya Misozi kukamilisha kazi hii. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotambua kazi kubwa iliyofanyika na wananchi wa Misozi.